Ujenzi wa miundombinu hospitali ya wilaya Ikungi. Tukianza na utangulizi, halmashauri ya wilaya Ikungi ilitengewa shilingi bilioni 1.5, na kwa awamu ya kwanza tulipokea milioni 500 kwa ajili ya miundombinu ya majengo matatu ambayo ilikuwa ni jengo la wagonjwa wa nje, kichomea taka na maabara. Kiasi cha fedha hizo zilipokelewa tarehe 31 mwezi wa 6 2020, na mapato ya ndani ya halmashauri zimeshatumika shilingi milioni 6,570,000 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri kwa shughuli mbalimbali za. Aidha, kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 325,224,382 kilichukuliwa na Wizara ya Fedha na Mipango wakati wa kufunga mwaka wa fedha 2019 2020 20 2021 bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuendeleza majengo mengine matano: jengo la mama na mtoto, yani maternity, jengo la kufulia laundry, jengo la dawa pharmacy, utawala na jengo la mionzi. Na tulipokea bilioni 1 tarehe 25 mwezi wa 9 2020, na zimeshatumika mpaka tunavyozungumza karibu bilioni nzima moja imeshaisha. Lengo la mradi ni kuiwezesha halmashauri kuwa na hospitali ya wilaya itakayotoa huduma kwa ukaribu kwa wananchi na kufanya ununuzi wa vifaa tiba na vya dharura ili kuboresha miundombinu ya udhibiti wa taka zitakazokuwa zinazalishwa na hospitali. Matarajio ni mradi kutoa huduma bora kwa wananchi wa vijiji vyote na kata zinazoizunguka tarafa ya Ikungi na za jirani kwa ujumla kama vijiji vya Isuna, Mang'onyi, Dung'unyi, Ikungi, Unyahati. Pia matarajio ya mradi pia ni kutoa huduma kwa wananchi wote watakaofika katika hospitali hii kupata huduma. Wanufaika ni wananchi wote, hasa tunatarajia wananchi 78,339 walioizunguka eneo hili watakaopata huduma hii watanufaika. Utekelezaji wa mradi kama nilivyokuambia ulikuwa unaanza na tarehe 3 Juni mwaka 2020 kwa utaratibu wa force account. Hadi sasa majengo yote yameshafikia hatua ya umaliziaji, mengi yamepauliwa, na ili jengo la utawala tumepokea bati jana, lina mabati sasa yanatosha. Litakao baki kupauliwa limepauliwa nusu ni jengo la wazazi.
Tunashukuru sana kupata ugeni wa Mheshimiwa Mbunge Miraji Mtaturu. Kwetu imekuwa ni faraja na kutupa hamasa ya kukamilisha majengo haraka tuweze kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kwa wananchi ambao wanategemea kupata huduma kwenye majengo, nao wamekuwa wakipita na kuhamasika na kushukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuiona Ikungi kwa jicho la tatu na kuiletea mradi. Mimi kama mhandisi na timu yetu wote tunaohusika kwenye ujenzi tutajitahidi kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati.
Kwanza nikushukuru sana DMO kwa taarifa nzuri, lakini mshukuru sana injinia kwa kututembeza kwa namna ambavyo wanaendelea na kazi pamoja na upungufu wa wataalamu hao wa ujenzi, lakini bado umeonekana kwamba una uwezo wa kufanya kazi hii vizuri, energy bado ipo. Kwa hiyo tukupongeze, na kwa kweli sisi tunakuadmire kwa sababu unafanya vizuri. Sio wengi wenye umri wako wanaweza kufanya kazi kama hivi. Wengine wanapenda kula maisha kabla mambo hayajakaa sawa sawa, lakini wewe nakuona ulivyo na hamu na unaiona future yako baadaye. Kwa hiyo mimi nikutie moyo na kwa kweli fanya kazi hii, usilalamike. Usilalamike, Mungu atakulipa, lakini serikali inajua. Watu wanaofanya kazi vizuri hivi hawezi kuachwa bila kuangaliwa, na hii ndio privilege pekee ya watu wanaofanya kazi kwa maadili na uaminifu mkubwa. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi, kwanza kumshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo wake kwetu. Tulikuwa tuna upungufu wa miundombinu ya huduma mbalimbali kubwa. Kama mnavyojua, hapa ndio makao makuu ya wilaya, lakini tulikuwa na taweza kusema ni kazahanati tu, hata level ya kituo cha afya ilikuwa haijafika, ilikuwa ni jina tu.
Kabisa.
Imekuwa registered kwamba ni kituo cha afya, lakini kwa kweli huduma zilikuwa zinatoka pale ni below standard.
Kituo cha
Kwa hiyo ni chini hata hiyo ya hiyo zahanati. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo nitaka niseme tu, tulivyokuwa tunaomba kiukweli, Bahati nzuri mnajua mimi nilikuwa hapa nikiwa mkuu wa wilaya, tuliomba kituo cha afya kile kiboreshwe. Wakati ule serikali inasema taboresha, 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 taboresha. Basi katika mawasiliano hapa na pale, Mheshimiwa Rais akasema, mbona mnaomba kidogo? Lazima ili ijulikane. Mbona mnaomba kidogo? Mimi nawapa hospitali ya wilaya. Kwa kweli hilo mimi nilinifariji, na siku hiyo nilipopata huo ujumbe, hata kabla hatujaletewa fedha, walai nililala vizuri. Nililala vizuri kwa sababu nilijua ukombozi umepatikana. Sababu nilijua tukipata kituo cha afya bado tuna deni la hospitali ya wilaya. Kwa sababu nini maana yake? Wewe bwana DMO uko hapa. Ukiwa na kituo cha afya kina mwisho wake wa huduma. Kuna huduma zingine huwezi kuzipata, unataka kwenda rufaa hospitali ya wilaya. Sasa niliposikia tunapata hospitali ya wilaya, nilivuta picha kwamba wananchi sasa wa Ikungi tunaenda kuwa na afya njema. Kwanza tutapata vifaa vya kutosha, majengo ya kutosha, kama mnavyoona ni majengo 8. Kwa hiyo kwetu sisi hapa hatutakuwa na changamoto tena, sijui kama unataka kufanya operation, sijui dawa ya usingizi hairuhusiwi hapa, sijui ni hapa tutakuwa tuko kamili. Kwa hiyo mimi nataka niseme ninavyomshukuru Mheshimiwa Rais, ninaeleza upana wa huduma ambazo tutazipata. Kwa hiyo kwenye hili naomba niwahakikishie wananchi, dhamira ya Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi, ilani yake ilieleza tutaboresha huduma za afya. Kwa hiyo fedha hizi kama ulivyosema tumezipata mwaka jana, tulianza na milioni 500, ilikuwa ndio hela ya kuanzia, lakini mwaka wa fedha huu ambao tunaenda kumaliza tukapata bilioni 1. Na haya yaliyotokea ni mambo tu ya kimawasiliano, kwa sababu wakati tunaanza kuanza kutumia zile fedha ilikuwa kuna hatua hamjafikia. Ilikuwa kuna hatua mbalimbali za kuandaa michoro, za kupitisha nini. Kwa hiyo tukajikuta ile hela imekutwa mwaka umegeuka. Kwa utaratibu wa fedha za serikali, zile ambazo hazijatumika zinarudi hazina. Kwa hiyo kwenye hili niombe sasa, hazina tumeshafanya mawasiliano nao. Nimeombe sana waziri wa fedha, tunaomba sasa zile fedha ambazo zimeombwa, ambazo zinatakiwa zije hapa, ambazo ni tunazihitaji. Tunaomba sasa kama mbunge, ninaomba fedha hizo zije ili tuweze kufikia malengo ya mwezi Aprili, wananchi waanze kupata huduma kabisa kabisa, kwa sababu tunayo hamu ya kupata huduma kwenye hospitali hii sasa. Tunataka kufikia malengo ya kumaliza vifo vya mama na mtoto. Tukiwa na hospitali ya wilaya hapa karibu, akina mama hawataenda mbali tena, watahudumiwa hapa karibu na bima mbalimbali makubwa ambayo tunayapeleka nje ya wilaya yetu. Sasa tutamalizana hapa hapa. Kwa hiyo maana yake tutaenda kuokoa sana maisha ya Watanzania. Lakini sio hivyo tu, wilaya yetu hapa tulipo tuko kwenye main road. Barabara hii ya Dodoma Mwanza inapita hapa. Tumekuwa tunapata ajali mbalimbali katika eneo hili. Na kigezo kimojawapo cha kuomba kuboreshewa huduma ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya kusaidia Watanzania wanaopita katika eneo hili. Ajali tulizozipata nyingi, tulipata changamoto, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna siku tuliwahi kuwabeba watu kwenye gari langu la mkuu wa wilaya. Nikabeba wagonjwa mle wamepata ajali mbaya sana ilitokea hapa, ya wale wananchi fulani walipata ajali walikuwa wanatoka Shinyanga. Walikuwa wamepatia ajali pale Mkiwa. Lakini kabla hapo tuliwahi kupata ajali nyingine pale maeneo ya Iruka. Walikuwa wanatoka kwenye harusi na wale wengine wanatoka wapi kwenye msiba. Kwa hiyo tukapata msiba mkubwa, majeruhi wa wengi, kaeneo ketu hakakutosha. Kwa hiyo hata mochwari pale hatuna. Maana yake ni kwamba ni changamoto kubwa kwenye huduma za afya. Kwenye hili kwetu Wanaikungi, kama kweli tunamwogopa Mungu, lazima sana tumshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kabisa kwa dhati ya moyo. Na nyinyi wananchi mpo ni mashahidi. Ninaomba nirudie tena, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mimi kama mbunge wenu nitaendelea kusemea changamoto za wananchi wetu. Hili la hospitali tumemaliza, sasa tunakwenda kwenye hatua zingine ikiwemo maji, barabara, lakini pia tuna chuo cha VETA kinaendelea kujengwa hapa kupitia serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wote wa eneo hili watunze mradi huu, waendelee kuutunza. Nyinyi ndio mko karibu, lakini nyinyi ndio wa kwanza kuhudumiwa hapa. Kwa hiyo maana yake huu mradi unawahusu nyinyi zaidi. Kwenye hili la mwisho ni kuombe sana injinia pamoja na timu yako. Tunaomba sana spidi iendelee kuongezeka. Sisi tunaendelea kuomba fedha zikamilike zije. Lakini habari zilizopo ni kwamba Mheshimiwa Rais alisema wakati wa kampeni mwaka jana, alisema anataka kuja kufungua hiyo hospitali. Maana yake DMO mwambie mkurugenzi sasa muongeze spidi ili mfikie lengo, rais aje atimize lile lengo lake alilokuwa amelilenga la kuja kuzindua hospitali hii.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.